Naitwa Eliki Enoki, ni mwanafunzi wa udaktari wa afya ya kinywa na meno mwaka wa 5, lakini pia kwa neema ya Mungu ndiye rais wa serikali ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Awali ya yote, kwa niaba ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea kiasi cha boom kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000 kwa siku. Kwani ongezeko hili linaenda kusaidia pakubwa katika kukabiliana na gharama za maisha ambazo zimeongezeka siku za hivi karibuni. Na kwa sehemu kubwa kwa chuo chetu tunahisi ongezeko hili la gharama za maisha kwa sababu tuko katikati ya jiji. Pengine tunaweza tukawa tunalihisi zaidi ukilinganisha na vyuo vingine ambavyo viko nje ya jiji. Yote haya yanaonesha namna ambavyo serikali ya awamu ya sita imejipanga katika kuboresha elimu nchini. Tumeshuhudia maboresho mengi katika sekta ya elimu. Tumeona namna ambavyo serikali imeendelea kufanya maboresho ya miundombinu katika shule zote, kuanzia shule za msingi mpaka vyuoni. HEET project tumeona namna serikali ambavyo inazidi kuendeleza mradi huu, lakini pia ongezeko la fedha za mikopo ukilinganisha na miaka ya nyuma, kutoka ile bajeti ya shilingi bilioni 570, baadaye baada ya wanafunzi 29,000 kukosa mikopo, serikali ya awamu ya sita iliongeza kiasi cha bilioni 86 kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi hao pia wanapata mikopo. Si hivyo tu, serikali ya awamu ya sita imeondoa ile value retention fee ambayo ilikuwa ni 6% kwa kila mwaka ya ile outstanding debt. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamshukuru kwa namna ambavyo amezidi kutuangalia wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa kweli ongezeko hili la shilingi 1,500 kutoka 8,500 mpaka shilingi 10,000, tunasema mama amejua kutufurahisha, na sisi wanafunzi wa vyuo vikuu tunamuombea baraka sana katika kuliongoza na kulitumikia taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia serikali ya awamu ya sita imekuja na mkakati wa kufanya review ya mitaala ambayo itatuwezesha sisi wanafunzi tunavyomaliza na kuhitimu ngazi mbalimbali za elimu tuwe tuna knowledge na skills zitakazotuwezesha kuingia kwenye soko la ajira. Si hivyo tu, tuwe na maarifa ya kutusaidia kuweza kujiajiri. Kwa hiyo jambo hili ni jambo zuri ambalo kwa kweli kwa nchi zilizoendelea zililifanya jambo hili, na sisi tuna imani tukilifanya kwa mwendo huu huu wa serikali ya awamu ya sita litatupa majibu mazuri sana yenye tija kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla.
Naitwa Farashu Shehe, katibu mkuu. Niko hapa kuwasilisha shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na ongezeko la mkopo especially kwenye kipengele cha boom kutoka kwenye 8,500 mpaka shilingi 10,000. Kwa kweli wanafunzi tunashukuru sana, itatusaidia sana katika mchakato wetu wa kupata elimu. Tunamshukuru sana mama kwa kusaidia jambo hili. Mheshimiwa Rais amezungumzia kuhusu mabadiliko ya mtaala ili kukidhi viwango na vigezo vya kiulimwengu. Mabadiliko ya mtaala kulingana na mabadiliko ya kidunia ni jambo muhimu sana na linahitajika sana katika nchi yetu ili kuwapa vijana wigo na uelewa zaidi kwenye kutafuta ajira huko mbeleni baada ya kumaliza masomo yao. Itasaidia vile vile kutupa uwezo wa kwenda kutafuta ajira nje ya nchi na kuweza kupata vigezo hivyo ambavyo wenyewe wanavihitaji. Hivyo basi tunashukuru na tunasubiri kwa hamu sana mabadiliko ya mtaala huu.
Kwa majina naitwa Dina Steven Giga, ni mwanafunzi wa udaktari wa binadamu katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Kipekee napenda kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza kiasi cha fedha ambacho huwa tunapata kwa siku sisi kama wanufaika wa mikopo kupitia bodi ya mikopo kutoka shilingi 8,500 mpaka 10,000 kwa siku. Pia ningependa kumshukuru Mama Samia kwani wamesema wana mpango wa kubadilisha mitaala yetu ili Kutupa elimu ambayo itatuandaa sisi kama wanafunzi baada ya kuhitimu masomo yetu tuweze kujiajiri, pia tuweze kufit katika sekta ya ajira kiujumla. Yeah. Kwa ujumla hii inaonyesha ni namna gani serikali yetu Tanzania ina mhemko juu ya kudumisha ustawi wetu sisi kama wanafunzi vyuoni na hata sehemu zingine pia. Hasa hususan hii kitu ya kuongeza hela wanaotupa kwa siku kupitia bodi ya mkopo itatupunguzia msongo wa mawazo madarasani ambao huwa tunapata baada ya kuishiwa na pesa, na hii itaweza kuzidisha umakini wetu darasani, kutusaidia tuweze kusoma vizuri na kufaulu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.